Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipigiwa simu na watu kutoka sehemu mbalimbali, wanakuwa wanaomba ushauri kwamba wananiuliza katika masuala labda ya mahusiano, mtu anakuuliza hivi ni namna gani ambavyo anaweza akachagua mchumba ambaye atamfaa. Sasa mimi nikaona nisiongee tu kuhusiana na masuala ya kuchagua mchumba, lakini niongelee kuhusiana na masuala ya kufanya maamuzi kwa ujumla, kwa sababu kwenye haya maisha leo hii sisi tupo tulivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo tuliwahi kuyafanya huko nyuma. Na ukikosea kufanya maamuzi kwenye maisha unakuwa umekosea kitu kikubwa sana. Sasa nitaongea baadhi ya vitu vichache sana vinavyohusiana na namna ya kufanya maamuzi na namna ya kufanya maamuzi sahihi. Unajua kuna maamuzi madogo tu unaweza kukutana na situation kwenye maisha yako kwamba inatakiwa ufanye kitu kidogo tu cha kukufanyia maamuzi, lakini kikakuletea athari maisha yako yote, au kikaja kikakufanya ukafurahi maisha yako yote, au ukaja kujuta maisha yako yote. Unaweza nikupa mfano mdogo tu. Unaweza ukawa labda wewe uko na mchumba wako au mpenzi, mkawa mnawaza kuhusiana labda na kufanya tendo la ndoa pengine mfano. Ni uamuzi mdogo tu, lakini unaweza ukaja ukakuta unapokubali kufanya kitu kama hicho, labda kikafanyika, pengine labda mmoja akapata let's say ujauzito, tayari mnatengeneza, mtoto akizaliwa anatengeneza muunganiko wa kidamu maisha yote, yani nyinyi ndio mtakuja kuwa baba na mama. Sasa ni kitu ambacho maamuzi yake hayatakiwi kuwa maamuzi ya kukurupuka. Sasa katika maamuzi huwa tunasema mara nyingi usifanye maamuzi ambayo yatawafurahisha watu au maamuzi ambayo yanapendwa na watu, ila fanya maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi. Mara zote jitahidi ufanye maamuzi sahihi. Sasa nitakupa mfano. Kuna mfano mmoja wa kesi moja huwa inaitwa track and train. Hebu fikiria kwa mfano wewe ni dereva wa treni ambao unaenda katika sehemu unakuta kwamba kuna njia mbili za reli. Njia moja ni njia ambayo huwa inatumika na njia nyingine huwa haitumiki. Sasa unavokuja inafikia sehemu unatokeza unakutana na watoto wanacheza kwenye reli. Kwenye njia ile ambayo inatumika unakuta kuna kundi la watoto kama watano au sita wanacheza kwenye ile reli ambayo inatumika. Lakini kwenye hii njia ambayo haitumiki kuna mtoto mmoja anacheza kule. Sasa huna uwezo wa kusimamisha lile treni, ila una uwezo wa kuchagua njia gani upite. Sasa ungekuwa wewe ungechagua kupita kwenye njia ipi? Ile njia yenye reli ambayo ina njia ya reli ambayo ina mtoto mmoja, au ungechagua kwenye ile njia ya reli ambayo ina watoto wengi wanacheza pale? Hebu fikiria kidogo. Sasa maamuzi ambayo watu wengi wanatarajia uyafanye ni maamuzi ya kwenda kumgonga mtoto mmoja na kuwaacha watoto watano au sita. Na jamii itakupongeza sana kwamba umeweza kuokoa maisha ya watoto sita. Wataona ni bora umgonge mmoja uache wale watoto sita. Lakini kumbuka yule mtoto mmoja alienda kucheza kwenye ile njia ambayo haitumiki. Alijua kabisa hii njia huwa haitumiki. Kwa hiyo yeye hakutaka kucheza kwenye njia ambayo huwa inatumika. Sasa utaanza kuona hapa utakuwa umeua mmoja mwenye akili timamu, umeacha wajinga wengi, alafu watu watakusifu kwa huo uamuzi uliofanya. Lakini kumbuka ukiamua kulipeleka treni kule kwenye ile njia ambayo huwa haitumiki kwenye mtoto mmoja, unaweza ukasababisha kuua abiria wote kwenye treni, kwa sababu hujui kwa sababu gani ile njia huwa haitumiki. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya siku zote, hakikisha unafanya maamuzi ambayo ni sahihi, sio tu unafanya maamuzi ambayo watu wanafanya nini, watu wanayapenda. Sasa katika kesi kama hiyo, ukifanya maamuzi ambayo ni sahihi, itabidi uwe wale watoto watano. Na ukiwaua wale watoto, watu hawatakuelewa. Watu wataona kwamba kwa nini asingeua mmoja akaokoa maisha ya watu watano, lakini kumbe ulikuwa unaokoa maisha ya treni nzima. Maamuzi sahihi mara nyingi watu hawayapendi, na maamuzi yanayopendwa sana mara nyingi huwa sio sahihi au sio lazima yawe sahihi. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha siku zote unafanya maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi. Na ukifanya maamuzi sahihi, basi mambo yako yatakuwa hayakai vibaya na utaepusha hiki kitu kinaitwa majuto. Kama nilivyosema, sisi leo tuko hapa kwa sababu ya maamuzi ambayo tulifanya au watu walifanya dhidi yetu. Na kwenye maisha haya, maisha yana tabia moja. Nilishawahi kusema mahali fulani kwamba usipoamua wewe, maisha yatakuamulia. Usipoamua ufanye nini kwa mfano, maisha yataamua wewe ufanye nini na hutakuwa na uwezo wa kukataa. Kwa hiyo kuna watu leo hata kwenye kuchagua tu wachumba, mfano mtu anaishi na mtu ambaye alishindwa kuchagua vizuri. Sasa Anapata mateso au anaishi kwa shida kwa sababu tu alishindwa kufanya maamuzi ya kuchagua. Ujumbe wangu au rai yangu kwako leo ni kwamba unapofanya maamuzi, fanya maamuzi ambayo ni sahihi. Usifanye maamuzi yanayopendwa na watu. Usifanye maamuzi kuwafurahisha watu. Asante.